Babu, tumekuwa mobilized tuende airport na watu wa Raymond ndio usiingie. Tunapitia hardware kuchukua mapanga na taribo.
Na nishukuru rafiki yangu Raymond Omollo.
Nini inaendelea kati ya Babu Owino na Raymond Omollo?
Kati ya hawa wawili kuna mvutano wa kisiasa unaoendelea kati yao, hali ambayo imezua mijadala mikubwa hasa katika eneo la Nyanza kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa mujibu wa taarifa hizi zinazosambaza mitandaoni, tofauti zao zinadaiwa kuchochewa na matokeo ya utafiti. Tunakumbuka matokeo ya utafiti wa Infotrack. Ya sasa nini hizi tofauti zao zinadaiwa kuchochewa na matokeo hayo yaliyosema kwamba Babu Owino yaliyotaja Babu Owino kama mmoja wa viongozi wenye nafasi kubwa ya kuungwa mkono katika ukanda wa Nyanza.
Nasikia Babu Owino ako na evidence. Ni evidence gani hiyo?
Ako nayo mambo. Hata hivyo mambo yamechukua mkondo mpya baada ya Babu Owino kujitokeza hadharani na kutoa madai mazito akimtaja moja kwa moja Raymond Omollo. Unasikia hii, amemtaja Raymond Omollo. Amemtaja Raymond Omollo kuwa ndiye anayehusika kupanga makundi ya wahuni ama wanahitaji goons.
Ni naam.
Goons. Yeye ndiye anahusika moja kwa moja kupanga goons kwa lengo la kuvuruga na kusambaratisha mipango yake ya kisiasa. Babu Owino alidai kuwa ana ushahidi wa kuthibitisha madai hayo, jambo ambalo limezidi kuchochea mjadala wa kisiasa.
Babu, tumekuwa mobilized tuende airport na watu wa Raymond ndio usiingie. Tunapitia hardware kuchukua mapanga na taribo. Team ingine imeenda stage na buses ziko ready kwenda Kakamega. Kina Omosh
Was around hapo
was round hapo Kondele, wamepewa instructions lazima wakutoe mbio ndio pesa yao itoke.
But that's hearsay.
That is one. That is one.
Yes.
Babu, please be careful. Raymond Omollo hired us to attack you and your supporters. He paid us 1K each. Don't come to Kisumu airport. That was on Saturday. I will just take the money because I don't have what to eat today.
And who are this? Who's that texting you?
My brother, I can't name names for their security purposes.
Oh, yeah, yes. Oh, okay.
These are
Kwa upande mwingine, baadhi ya wananchi wanaona kuwa kutokana na Raymond Omollo kuwa na uhusiano wa karibu na serikali ya sasa, kuna uwezekano anatumika kisiasa, na wengine pia wanasema labda anatumika na rais wa Kenya kumwekea shinikizo au kumsumbua Babu Owino. Hoja hii imeibua maswali miongoni mwa wengi, hasa ikizingatiwa kuwa wawili hao wanatoka katika jamii moja, si unajua wote ni Wajaluo. Jambo hili limewafanya baadhi ya wachambuzi kusema kuwa huenda ni mkakati ya kisiasa ili kuepuka kuonekana kama ni mvutano wa kikabila. So unajua labda wangetuma mtu kutoka jamii nyingine kusumbua Babu Owino, labda vita vingeanza kuwapo pale za kikabila. Kama labda angekuwa mtu tuseme kama Faruk, labda wale wa jamii ya Nyanza wangeanza kusema oh, hao Wakale. Lakini kulingana na wachambuzi wanasema kwamba labda wanatumia Raymond Omollo kwa sababu pia ni Mjaluo, ili ionekane kwamba ni vita za kijamii. Lakini moja moja moja, labda kidogo kidogo utaona Raymond pia anaanza kuwa na umaarufu. Unanipata?
Nakupata.
Lakini mvutano huu unaendelea kuvutia hisia za wananchi, huku wengi wakitaka ukweli ujulikane na siasa za labda ushindani zifanyike kwa misingi ya hoja, sera na heshima kwa sheria. Kwa sasa tutakomea hapa, lakini bado tunazidi kufuatilia habari hizi ili tuweze kuletea watazamaji wetu, au sio?
Naam. Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.